Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Abdallah Seif na ni mtoto ambaye nalelewa katika kituo cha Amani Foundation for Orphanage kilichopo Kibugumo, Kigamboni. Bismillahirrahmanirrahim. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba ilinde nchi yetu ya Tanzania, ilinde nchi yetu ya Tanzania, tuepushe na kila ina mabalaa katika nchi yetu ya Tanzania, tuepushe na kila ina mabalaa katika nchi yetu ya Tanzania, tuepushe na kila ina mabalaa katika nchi yetu ya Tanzania.
Amin.
Tuzidishie amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania.
Amin.
Tuzidishie amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba mlinde rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mlinde rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, mwepushe na kila ina mabalaa rais wetu, mwepushe na kila ina mabalaa rais wetu, mzidishie hekima na busara rais wetu, mzidishie hekima na busara rais wetu, mzidishie nguvu na ujasiri rais wetu, mzidishie nguvu na ujasiri rais wetu.
Amin. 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 Amin.
Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba uwajalie viongozi wetu wa dini na serikali, wafanyie pesi katika kazi zao, wafanyie pesi katika kazi zao, waondoshe watu wabaya katika kazi zao, waondoshe watu wabaya katika kazi zao.
Amin. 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 Amin.
Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba tuondoshee kila ina maradhi katika nchi yetu ya Tanzania, tuondoshee kila ina maradhi katika nchi yetu ya Tanzania, tuondoshee kila ina maradhi katika nchi yetu ya Tanzania.
Amin. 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 Amin.
Ondosha maradhi ya korona katika nchi yetu ya Tanzania.
Amin.
Ondosha maradhi ya korona katika nchi yetu ya Tanzania.
Amin.
Wewe pekee Mwenyezi Mungu ndio unaweza kuondosha ugonjwa huu.
Amin.
Wewe pekee Mwenyezi Mungu ndio unaweza kuondosha ugonjwa huu. Ondosha korona katika nchi yetu ya Tanzania.
Amin.
Ondosha korona katika nchi yetu ya Tanzania. Ondosha korona katika nchi yetu ya Tanzania. Ondosha korona katika nchi yetu ya Tanzania pamoja na duniani kote. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Amin, amin, amin.
Amin. Amin.
Ewe Mola, pokea dua yetu. Dua imeombwa na mtoto mdogo yatima na imepokelewa na watu wametoka kwenye funga. Mheshimiwa Mufti, ukiangalia ratiba sasa hivi ni kwamba ilikuwa ndiyo waziri mkuu amalize. Angalia protocol ninavyoiendesha, sio jambo dogo. Msigwa akanifuata hapa akasema ndio, nimemwambia sitaki nafasi yake. Kwa hiyo naomba sasa wahudhuriaji, ni kipindi maalum cha kusikiliza nasaha za Mufti wa Tanzania ambaye angezungumza saa 11 na dakika 20, lakini anazungumza saa 11 na dakika 10. Tumfanye aogelee na atuambie Waislamu wa Tanzania tunaelekea wapi, tuna nini. Karibu baba yetu wa kiroho Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi jammala al-a'yad bis-surur. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin ala mamarri ad-duhur wa ala alihi wa sahbihi ila yaumil hashri wan nushur. Amma ba'd. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Tanzania, ndugu yangu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, kaka yangu Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri, Mliopo, Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo, wabunge wote kwa ujumla mliohudhuria, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa taasisi za dini mbalimbali tuliowaalika mhudhurie, mje mtujamil katika hadhara hii, kamati ya amani. Kuna mwanangu kama sikumtaja kwa jina siona raha, Mheshimiwa January Makamba pia yupo, na Sheikh Ismail Mohamed, Mheshimiwa viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, wajumbe wa Baraza la Ulama, mwenyekiti wa Halmashauri Kuu Sheikh Hamis Mataka, Katibu Mkuu Nuhu Mruma, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama Mama Shame Mkan, wajumbe wa bodi ya wadhamini, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Musa Salum, wakurugenzi wote wa idara mbalimbali za baraza, wajumbe wa halmashauri kuu wote mliohudhuria, mashekhe wote mbalimbali mliohudhuria, bila kumsahau kumtaja ndugu yangu Sheikh Kundecha, mshauri wa Mufti Sheikh Bakari Khalid, jumuiya ya vijana, mama yetu Fatma Salmin, Mama Aisha Sururu na wengineo ambao wote hatuwezi tukawataja mmoja mmoja kutokana na muda umekuwa mfupi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania lilibuni kunapotokea shughuli za ibada kubwa zikesha, watu wakaingia katika sikukuu zake, basi kufanywe kitu kinachoitwa baraza. Baraza ni kuitana Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu tuweze kuhudhuria ili tuweze kuelezana mambo ya kidini, lakini pia na mambo yenye maslaha na dunia yetu na yenye maslaha na taifa letu. Na hii ni tangu mwaka 1968 mpaka leo hivi mwaka 2021 tunaendelea na masuala ya baraza. Ukiwa tumemaliza somo ya Ramadhani, siku ya Al-Eid tukishasali jioni tunafanya baraza. Tukimaliza ibada ya Hija jioni tukifanya sikukuu asubuhi, jioni tunafanya baraza. Kadhalika wakati wa Maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kesho yake tunafanya baraza kwa ajili ya kuambizana mambo mbalimbali, kuamrishana mema na kukatazana maovu. Na tunaitana watu wa aina mbalimbali kama ambavyo umeshuhudia leo. Tumewaita watu wa aina zote, wakiwemo ndugu zetu maaskofu mbalimbali wako hapa na viongozi wa dini mbalimbali wako hapa, bila ubaguzi, bila tofauti, na wote wamekaa wakiwa na shepu moja na wakiwa wamevaa kivazi kimoja. Mimi mwenyewe pia viongozi wa ulinzi wa vyombo vya ulinzi na usalama nimeshindwa kuwatambua mpaka waliposimamishwa hapa na Sheikh Al-Hadi, ndio nikajua wapo, kuonesha mapenzi na mahaba na namna ya umoja ambao umejengwa na wazee wetu tangu wakati huo. Bila kupoteza muda, nasaha zangu kwa Waislamu, tufahamu kwamba tumemaliza mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Ramadhani umetufundisha kama ambavyo tulikuwa tunazungumza siku zote kwamba mwezi wa Ramadhani ni darsa, mwezi wa Ramadhani ni chuo. Kwa hiyo chuo hiki inatakiwa tukufanyie tathmini nini tulichokivuna katika mwezi wa Ramadhani, na tunatakiwa tufanye nini, na faida tuliyoipata katika mwezi wa Ramadhani inatakiwa tuitumie katika miezi 11 ijayo ambayo ndio tumeianza leo.
Yale mafunzo mazuri tuliyopata katika mwezi wa Ramadhani ya kupendana, kujenga umoja, kujenga mshikamano, kujenga upendo baina yetu, kukaa vizuri sisi wenyewe Waislamu, kukaa vizuri na wasiokuwa Waislamu, kukaa vizuri na ndugu zetu hata wasiokuwa na dini, kukaa nao kwa uzuri kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo mafunzo yote yamezungumzwa na mashehe katika mwezi wa Ramadhani. Tukichanganya na kujumlisha, tulikuwa na busati la mtoro ambalo mashehe mbalimbali tuliwapangia mada mbalimbali zenye maudhui mbalimbali kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa Waislamu wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tutumie vizuri tuliyoyapata katika mwezi huu wa Ramadhani ili tuweze kupata faida ya yale ambayo tumejifunza katika mwezi wa Ramadhani. Vile vile katika mwezi wa Ramadhani tumefanya sana dua kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mambo mbalimbali. Natoa nasaha kwa Waislamu na kwa wasio kwa Waislamu na kwa Watanzania kwa ujumla, tuendelee na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye nchi yetu iendelee kuwa ya amani, ya utuvu, na awafanye viongozi wetu wa serikali, Mama Samia Suluhu na wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote kwa ujumla, wafanye kazi vizuri ya kuweza kuitumikia nchi yetu na hatimaye tupate baraka ya nchi hii. Tuendelee na dua. Dua ni kitu ambacho hakikatiki, kwa sababu moja ya ibada ni dua. Ibada zote zinazofanywa ndani yake ni dua, iwe swala, iwe zaka, iwe saumu, iwe hija, zote hizo ni dua. Lakini vile vile kuna jambo ambalo limezungumzwa katika salamu zetu za baraza, na ndio maana sitaki kuzungumza maneno mengi kwa sababu mengi tumeyapitisha katika salamu zetu. Swala la afya. Afya ndio itakayotufanya tuweze kuswali, tuweze kufanya ibada, tuweze kushughulika na masuala yenye maslaha kiuchumi, tuweze kufanya biashara zetu, tuweze kuwa na utuvu kwa sababu ya kuilinda afya. Na Uislamu unasema hifdhu sihhati wajib, kuilinda afya ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, ni jambo la fardhi. Kwa hiyo tufuate maelekezo ya wataalamu wa afya kwa ajili ya kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali, likiwemo gonjwa hili kubwa la corona. Tusipuuze hata kidogo, na ikiwezekana utawe utaratibu wetu ulioeleza zamani wa social distancing vile vile, na mambo ya kuvaa barakoa tuendelee nayo, mambo ya kunawa maji tiririka kwa sabuni tuendelee nayo. Haya ni mambo yamezungumzwa katika Uislamu. Mtu anayejiachia tu ili aangamie, huyu anakuwa amemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msijiangamize wenyewe, tusijiangamize wenyewe. Tunatakiwa lazima mtu anapotokea wakati wa ugonjwa tuangalie masharti ya ugonjwa anasemaje na tunajitibu namna gani. Wanatia msisitizo juu ya yale yaliyozungumzwa katika salamu zetu juu ya swala zima la kuweza kushikamana na masharti ya afya. Lakini jambo la mwisho ninalotaka kulisisitiza, tujengeni umoja, tujenge mshikamano, tuheshimiane. Kama itakuwa hatuwezi kuendelea na kujenga mshikamano na kujenga umoja kwetu sisi wa Tanzania, sikwambii Waislamu, itakuwa bado hatujafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka. Idha saqata al-ihtiram saqata ma'ahu kullu shay'in. Heshima inapokuwa hakuna, kila kitu kinapomoka. Lazima heshima iwe mbele. Kuwaheshimu viongozi ni muhimu, kuwasikiliza viongozi ni muhimu. Lazima tuwe na adabu. Al adabu malun wastimaluhu kamal. Adabu ni mali na kuitumia adabu ndio ukamilifu. Uislamu umefundisha heshima. Uislamu umefundisha kuwekana kila mmoja katika nafasi yake. Uislamu umekataa kudharauliana. Kwa hiyo tujengeni umoja na mshikamano, na vile vile tujenge namna ya kuheshimiana ili taifa letu hili la Tanzania liweze kukaa vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi wa hadhara yetu hii ya leo, Kuna jambo la mwisho ninalotaka kulizungumza, kuligusia. Saumu ya mwezi Ramadhani mwenzake ni tende. Ni sunna wakati wa kufungua mtu afungue kwa tende, na akikosa tende basi konzi ya maji, lakini jambo lililotangulizwa katika sheria ni tende. Mwaka huu kumekuwa sana na taabu ya tende kwa sababu ya wale wanaotuletea hawana msamaha wa tende. Kwa niaba ya Waislamu wa Tanzania kwa ujumla na Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, naomba Mheshimiwa mgeni rasmi lifikiriwe swala la msamaha wa tende, ili Mungu ajaliapo katika Ramadhani ijayo tende zisiwe na taabu kama ilivyokuwa katika mwaka huu, kwa sababu saumu mwenzake ni tende, na kuna na watu wengine huwa wakafuturu tende alafu wakalala kutende, watu waliobebea katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho, tusameheane Waislamu. Kila mmoja aliyemkosea mwenzake amsamehe, kila mmoja aliyemkwaza mwenzake amsamehe, na unapoombwa msamaha kubali kusamehe, ndio amani ya dunia. Lisalamati dunya khisalun arba ghafarun lijahli alqaumi man'uka tajhala watakunu min saybil unasi aisa wa walisaibika lilunasi badhila. Mambo manne ndio muhimu kwa mtu. Kwanza, kusamehe mambo uliyofanyiwa ya maudhi, alafu na wewe kujizuilia kumuudhi mwingine, alafu kuwa watoaji zaidi kuliko kuwa waombaji zaidi. Haya ni mambo ambayo tunahusiwa na wanazuoni katika vitabu vyao. Kwa hiyo tusameheane, Ramadhani iondoke na kila jambo tulilolifanya liwe limeondoka baya, na somo yetu Mwenyezi Mungu aikubali iwe ni katika somo iliyokuwa makabuli. Mwisho, tuchukue fursa hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kukufahamisha kwamba sisi tutakupenda sana, Watanzania wanakupenda sana, wa viongozi wa dini wote hawa waliokuja hapa wanakupenda sana, na Watanzania sasa hivi wako tayari kutaka kukusikiliza. Ni kuombe kwa taadhima uweze kuja, uweze kwenda katika sehemu yako ya kuzungumza, uzungumze yale ambayo umewaandalia Watanzania katika siku hii ya leo katika jukwaa hili la Baraza la Eid al-Fitr. Asante sana, tafadhali mama.
Sallu ala nabi.
Naomba tukae. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaka yetu Jakaya Kikwete, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Juma, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama, wajumbe wa Bodi ya Udhamini ya BAKWATA, Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti wa Halmashauri ya BAKWATA, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, waheshimiwa wabunge mliopo hapa, Mheshimiwa Abubakar Musa Kunenge, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Ustadhi Nuh Jabir Mruma, katibu mkuu wa BAKWATA, Alhaj Abubakar Khalid Haj, shauri mkuu wa Mufti, Hajat Shamim Khan, mwenyekiti wa JUWATA wa Taifa, na kina mama wote mliopo hapa, Sheikh Alhad Musa Salum, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na mashehe wengine mliopo wa mkoa mlioko hapa, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa BAKWATA ngazi zote, waheshimiwa mashehe, maimamu na makhalifa, waheshimiwa viongozi wa dini mliopo kwa ujumla wenu, viongozi wa vyama vya siasa mliopo, viongozi wengine wa serikali waliopo hapa, waheshimiwa wageni waalikwa wenzangu, ndugu wanahabari, kina baba na kina mama, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na washukuru sana. Waheshimiwa, napenda nianze kwa kuunga au kuungana na wote walionitangulia kuzungumza katika kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuweka hai na kutuwezesha kuiona siku ya leo. Wapo wenzetu wengi tu ambao walitamani kuiona siku ya leo lakini hawakuweza, na wapo ambao wameiona lakini sasa wapo mahospitalini au majumbani wamelala wakisumbuliwa na maradhi mbalimbali. Mwenyezi Mungu awape afwa inshallah. Hivyo basi sisi tuliobahatika kuiona siku ya leo na kuweza kukusanyika hapa, hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na kutupa afya njema. Napenda pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Sheikh Abubakar Zubeir Ali, pamoja na uongozi mzima wa BAKWATA kwa kunialika mimi pamoja na viongozi wenzangu, na leo hapa tupo pamoja na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa sababu nilipo wapo. Kwa tunawashukuru sana kwa kujumuika nanyi kwenye shughuli hii. Leo ni mara yangu ya kwanza kuwa mgeni rasmi kwenye baraza la Eid. Hivyo basi nawashukuru sana kwa heshima hii kubwa mlionipa. Lakini nawiwa na ugumu kidogo kuzungumza mbele ya mashehe na maulama walio mbele yangu, ila nitajitahidi. Mheshimiwa Mufti na ndugu Waislamu, kama alivyosema Katibu Mkuu wa BAKWATA kwenye salamu zake za Eid al-Fitri mwaka huu, taifa letu limepata au limepita katika mtihani mgumu wa kuondokewa na aliyekuwa kiongozi wetu hayati Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo basi, kabla sikuendelea zaidi, nitumie fursa hii kurudia tena kuwashukuru masheikh pamoja na viongozi wote wa dini nchini kwa dua na sala zenu zilizotuwezesha kuvuka salama kwenye mtihani huo mkubwa uliotukumba. Binafsi nataka nirudie kuwashukuru viongozi wa dini nchini kwa kuwa nami bega kwa bega tangu niapishwe kuwa rais wa nchi yetu. Nimefurahi kwenye salamu zenu za Eid, BAKWATA mmeahidi kuendelea kunipa ushirikiano mimi binafsi pamoja na serikali. Asanteni sana. Mheshimiwa Mufti, waheshimiwa mashehe na ndugu Waislamu, Eid al-Fitri ni siku muhimu sana kwa waumini wa dini ya Kiislamu. Ni siku ambayo Waislamu duniani kote wanatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu mtukufu mwenyewe amesema kwenye Qur'ani yake tukufu, nami nanukuu, ametuambia na mtimize hiyo hesabu, yani funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kuwa amekuongoeni ili mpate kumshukuru. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi, kwa niaba ya serikali na kwa niaba yangu binafsi, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza Waislamu wote nchini kwa kumaliza salama funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nguzo ya nne ya Uislamu. Hongereni sana. Ni imani yangu kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu amezikubali funga zetu na kutusamehe madhambi yetu yote. Na katika hilo napenda niungane na wote walionitangulia kuzungumza katika kuwasihi ndugu zangu Waislamu kuwa ucha Mungu tulioonesha kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tuuendeleze, usiishie jana baada ya mwezi kuandama. Tuendelee kutenda matendo mema yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu na tujiepushe kutenda matendo mabaya yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa matendo mema ni kufanya kazi kwa bidii na kwa uadilifu. Na hapa napenda kuwasihi sana watumishi wa serikali pamoja na sekta binafsi kuhakikisha wanafanya kazi na kupata kipato halali. Wajiepushe na vitendo vya wizi, rushwa, ubadhirifu na urasimu. Kwa upande wa wafanyabiashara, Nawahimiza kulipa kodi stahiki kwa serikali. Si haki wala si ungwana kwa mfanya biashara kukwepa kulipa kodi. Kufanya hivyo kutaifanya serikali yetu ishindwe kutoa huduma muhimu kwa wananchi. Hospitali zetu zitakosa madawa na kusababisha vifo. Watumishi watakosa mishahara na haki zao stahiki, na wanafunzi watakosa elimu bure ambao ni zawadi tuliyowapa. Hivyo basi, napenda kurudia kusisitiza umuhimu wa kila mmoja wetu kuendelea kuishi na matendo mema tuliyoyaishi wakati wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na binafsi naamini endapo tutafanya hivyo, baraka na neema za Mwenyezi Mungu Muumba tulizozipata kipindi cha mfungo zitabaki nasi daima. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza waumini wa dini nyingine ambao kwa namna moja ama nyingine walishirikiana na Waislamu katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe kwa kufunga au kwa kujizuia kufanya baadhi ya mambo ambayo yangewakwaza waliofunga, ama kwa kushirikiana na Waislamu wakati wa futari. Na hii ndiyo sifa nzuri ya Tanzania. Pamoja na tofauti zetu za kidini, kabila, rangi ama itikadi, tumekuwa tukishirikiana kwenye masuala mbalimbali. Nimefurahi kuona kwenye baraza hili la Idi wapo pia viongozi wa dini nyingine. Hatuna budi kuendeleza utamaduni huu ambao tumerithishwa na waasisi wa taifa letu. Mheshimiwa Mufti, ndugu Waislamu na wananchi kwa ujumla, hivi punde tumetoka kusikiliza salamu za Idi ambazo zimesomwa na Katibu Mkuu wa BAKWATA. Tumezisikia pia nasaha kutoka kwa Mufti. Kwa ujumla wote wamegusia mambo mengi muhimu kwa ajili ya ustawi na maendeleo ya taifa letu. Mojawapo ni kuhusu kutunza amani ndani ya nchi yetu, ambapo Katibu Mkuu BAKWATA alinukuu maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyomo kwenye Qur'an tukufu, ambayo naamini yamo pia kwenye Biblia. Nitumie fursa hii kuhakikishia ndugu zangu Waislamu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla kwamba serikali itakuwa imara katika kuhakikisha amani na usalama vinaendelea kudumu. Nawasihi wananchi kutoa ushirikiano kwa serikali. Kama mnavyofahamu, jukumu la kulinda amani yetu ni letu sote. Sambamba na kutunza amani, salamu zimegusia suala la kukuza uchumi. Naishukuru sana BAKWATA kwa kuunga mkono jitihada za serikali za kukuza uchumi, ikiwemo hatua tunazochukua za kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara. Nimefurahi pia kusikia kwamba BAKWATA mmejipanga kuanzisha miradi mbalimbali kwa ajili ya kukuza uwezo wa kiuchumi wa taasisi na mtu mmoja mmoja. Hii inaendana na dhamira na azma ya serikali yetu kuwahamasisha na kuwakaribisha watu binafsi, vikundi, kampuni, asasi za kiraia, mashirika ya kimataifa na serikali za nje kuwekeza hapa nchini ili kukuza uchumi, kupambana na umaskini na kupunguza tatizo la ajira. Hivyo basi, nawapongeza BAKWATA kwa kuitikia wito huo wa serikali, na nahimiza taasisi nyingine za kidini nazo ziongeze jitihada kukuza uchumi zao na kuongeza mapato ili ziweze kumudu kuendesha vyema shughuli zao. Masuala mengine yaliyozungumzwa kwenye salamu za Idi za BAKWATA ni kuhusu malezi bora kwa vijana wetu, masuala ya uhuru, haki, demokrasia, utawala bora na uhuru wa vyombo vya habari. Maswali yote hayo ni muhimu sana. Malezi bora ya vijana ni muhimu sana, sio tu katika kuifanya jamii iondokane na vitendo viovu ikiwemo wizi, ujambazi, rushwa, ubadhirifu wa mali za umma, matumizi ya dawa za kulevya na kadhalika. Vile vile yatawafanya vijana washiriki vizuri kwenye shughuli za kimaendeleo na kutoa mchango unaostahiki kwenye familia, jamii na taifa kwa ujumla. Hivyo basi, nimefurahi kwamba BAKWATA mmelizungumzia suala hilo. Kama nilivyosema kwenye kongamano la dini pale Dodoma, viongozi wa dini mnaheshimika na kuaminiwa zaidi na wananchi. Hivyo basi nafasi yenu katika malezi ya vijana na jamii kwa ujumla ni kubwa sana, na naomba sana kwa mara nyingine mtusaidie katika hilo. Kuhusu suala la haki, uhuru na demokrasia, kama ambavyo nimesema mara nyingi, serikali itaheshimu na kuimarisha misingi ya haki, uhuru na demokrasia na utawala bora nchini. Hii ni kwa sababu masuala hayo ni muhimu katika kudumisha amani, pia kuchochea ukuaji wa uchumi. Mheshimiwa Mufti na ndugu Waislamu, sasa naomba nizungumzie suala la ugonjwa wa korona ambalo nalo kwenye salamu za Eid al-Fitri mwaka huu limejitokeza. Kwanza nawashukuru kwa kuwaasa Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari za kinga na maambukizi ya ugonjwa wa korona. Nashukuru pia kwa kuunga mkono uamuzi wa serikali kuunda kamati ya wataalamu kushauri namna ya kukabiliana na maradhi ya ugonjwa huu, ingawa mmetoa angalizo kuhusu suala la chanjo. Ninawashukuru sana. Kama nilivyowahi kusema, ugonjwa wa korona umeathiri dunia nzima, hivyo basi ili kukabiliana nalo hatuna budi kushirikiana na wenzetu duniani. Kinataka pia niwahakikishie kwamba tahadhari mlizozitoa hapa juu ya chanjo na mengine zitafuatwa kikamilifu na serikali yenu. Hata hivyo, hii haina maana kwamba tutapokea kila kitu tunacholetewa au kuambiwa. La hasha. Ni lazima na sisi tujiridhishe. Kwa hiyo hata swala la chanjo nalo tutajiridhisha kabla ya kuamua kutumia au kuacha kutumia. Hivyo basi nawasihi Watanzania kutokuwa na hofu yoyote. Serikali yenu ipo makini sana katika kushughulikia swala hili. Mheshimiwa Mufti, waheshimiwa masheikh, ndugu Waislamu, wageni waalikwa na ndugu wananchi mnaosikiliza. Leo ni sikukuu, ni siku ya kufurahi na kusherehekea. Hivyo basi sitopenda kuwachosha kwa hotuba ndefu sana. Nihitimishe kwa kurudia kuwashukuru kwa kunialika kwenye baraza hili la Idi. Nashukuru pia kwa kuiunga mkono serikali. Nataka niwahakikishie kuwa katika kipindi hiki nitakachokuwa naongoza taifa hili, nitaendeleza uhusiano na ushirikiano mzuri uliopo kati ya taasisi za dini na serikali. Wakati wote milango ya serikali itakuwa wazi kujadiliana na viongozi wa dini. Mheshimiwa Mufti, katika hilo nabeba pia lile ulilolisema mwisho, swala la tende, na nikuahidi tutalifanyia kazi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nawahimiza waumini wa dini zote nchini kuendelea kuheshimiana na kuvumiliana. Nchi yetu haina dini, lakini katiba yetu inatoa uhuru wa kila mtu kuamini au kuabudu dini anayoitaka. Hivyo hakuna sababu ya muumini wa dini moja kugombana ama kubeza dini nyingine. Kufanya hivyo ni kukaribisha ugomvi kwenye jamii na kuhatarisha amani ya nchi yetu. Na wasihi tupendane kama ilivyoshauriwa hapa, tushikane na kuonesha umoja wa Watanzania. Na baada ya kusema hayo, narudia kuwatakia Waislamu wote nchini Eid Mubarak. Tuisherehekee kwa amani na furaha na bila kufanya vitendo vinavyomchukiza Mwenyezi Mungu. Eid Mubarak, assalamu alaikum. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kazi iendelee.
Asante sana.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa mauidha na maneno ambayo yamepokewa na Watanzania wote. Asante sana mama, ambaye unakubalika na Watanzania wote bila ya kujali dini zao, kwa namna ambavyo umeanza na mambo yanavyoendelea.